Ukiwa unamzungumzia miongoni mwa kiungo bora kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania Bara, huwezi kuliacha jina la kiungo fundi wa Yanga na timu ya taifa Tanzania, Feisal Salum Feitoto. Feitoto aliwahi kukipiga katika visiwa vya Zanzibar katika vilabu kama vile JKU na Zanzibar Heroes, ambapo aliwasha kikweli kweli, ndipo vilabu mbalimbali Tanzania Bara wakaanza kuisaka huduma yake. Wakati Feitoto katika visiwa vya Zanzibar alihusishwa na kujiunga na Halima Elizeti wa Singida United. Baada ya hapo, Fei alionekana katika viunga vya Twiga na Jangwani. Mashabiki mbalimbali wa Singida wakamshushia lawama aliyekuwa kiongozi wa timu hiyo Mwigulu Nchemba kuwa ndiye aliyemleta Fei katika timu ya Yanga. Feitoto alipofika Yanga alikutana na viungo wengi kama vile Juma Makapu, Tishishimbe, lakini haikuwa kikwazo kwake cha kushindwa kuonesha kiwango chake. Fei alikuwa na kiwango bora sana akiwa anacheza kama kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Ndipo wanamichezo wakaanza kuliimba jina lake katika vinywa vyao. Wengi wao wakaanza kumfananisha na kiungo wa klabu ya Simba Jonas Mkude. Fei ukaanza kuitwa katika timu ya taifa na kuifungia magoli timu ya taifa. Mashuti yako Fei ni makali sana kama Cristiano Ronaldo. Makipa wanajuta kukutana na mashuti yako. Fei utakuja kuua. Kuhusu kuchezea mpira, hamna mtu mwenye mashaka na wewe. Fei, wengine wanakufananisha na aliyekuwa kiungo wa Barcelona Iniesta. Fei, wa Tanzania wengi wanataka kukuona ukicheza nje ya nchi kwa kiwango chako. Fei, hujawahi kuidhulumu miguu yako, unaitendea haki kipaji chako. Popote ukisikia hii, jitafakari.